Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na Shabani Mpira Pesa, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Yako mengi ya michezo tunaungana naye kwenda kuzungumza, lakini kubwa ambalo tunaanza nalo ni kuhusiana na basi la Simba. Jayrutty Tajiri ameweza kuliweka hadharani basi la Simba kwa ufupi, akipiga picha akishuka ndani ya basi hilo. Lakini sambamba na hilo, kuna jambo jingine limeibuka kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kurushiana maneno kuhusiana na basi la Simba, wengine wakisema kwamba kama basi ni used hawalitaki lirudishwe, lakini shabiki mwingine wa Simba na yeye akimjia juu shabiki huyo wa Simba mwingine kuhusiana na kadhia hiyo, akisema kwamba wewe mwenyewe hujawahi kuifadhili Simba, kwa hiyo basi la Simba litakaloletwa sisi litakuwa mali yetu. Mpira Pesa, Shabani.
Naam. Salamu alaykum.
Tuko salama kabisa bwana, kwema kabisa.
Kwema bwana. Maana leo Ijumaa leo la.
Leo Ijumaa.
Salamu ya leo, salamu alaykum.
Asalamu alaykum.
Na leo siku ya kula biriani na wali.
Salam.
Leo sio siku ya ugali. Leo mchele tu leo.
Leo mchele.
Leo ukitoka msikitini basi unagonga mchele wako mweupe au wali wa rangi, maisha yanaenda. Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Simba yenu bwana, kuna madudu naweza nikasema yanazidi kuibuka. Basi la Simba linazidi kuibua mambo.
Hakuna madudu. Hakuna madudu. Mimi nasema hakuna madudu kwa sababu hakuna madudu. Kila tulichopanga kufanyika kinafanyika. Na kila wawekezaji wetu walichokiahidi watakitekeleza, watakitekeleza. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawataki maendeleo ya klabu ndio wanaanza kuonekana sasa. Mimi kama kumbukumbu zangu za nyuma nikivuta, kuna watu walikuwa wanasema yule bwana hawezi kuleta basi, muongo. Anasema muongo hawezi, ataleta basi wapi yule muongo, ataka sifa yeye. Haya, kwenye mkataba wake kaingia mkataba na sisi miaka 5. Kabla ya miaka 2 haijafika yule bwana akashatimiza ahadi zake mbili za maana. Kaleta jezi bora ambayo ndo iko kwenye mkataba rasmi. Lakini la pili aliahidi atakuja kutuletea basi la kisasa, wachezaji wetu wapate kwenye basi la kisasa. Kaleta basi la kisasa. Eliza. Maneno ya sasa yamebadilika sasa. Wale ambao walikuwa wanambeza yule bwana hatofanya na wale watoto wa haramu wanaanza kuonekana. Unajua watoto wa haramu mara nyingi hata kuweka kwenye chupa wananyosha kidole hivi. Kwa hiyo hao ndio wanaanza kuonekana leo, kwa sababu leo alichokifanya Jayrutty, hata asingesema aleti basi kwenye Simba. Ule mkataba wa jezi tu, ile thamani ya pesa ilikuwa inatosha.
Ilikuwa inatosha.
Lakini kaweka na ingine baki yake. Lakini achia hivyo, yule bwana lazima apewe sifa. Kuna kitu kakifanya nje ya mazungumzo aliyosema katika mkataba. Kwenye mkataba jezi cha ziada basi uwanja wa watu 10,000 na kumleta mchezaji ambaye watu wanamkubali. Sawa. Vitu vitatu katimiza. Basi jezi mzuri na mchezaji kaleta Eno Lwemba. Kilichobaki sasa hivi uwanja wa watu 10,000. Uwanja sio kitu cha kukurupuka. Ndio maana umeona alienda China akatuletea baadhi ya vitu. Akishakamilisha sasa tutakuja kukaa chini tujue anajenga Simba wanapataje na yeye anapataje, maisha yaende. Sababu hamna mtu anafanya vitu vya bure. Lakini akafanya kitu kingine kikubwa nje ya hivyo vitu alivyoviahidi kwa maneno na kwenye mkataba. Wachezaji wa klabu ya Simba karibia 7 kawapa magari ya kutembelea. Namba amebandika wenyewe.
Kawapa motisha.
Kawapa motisha wachezaji wa kigeni karibia 7 magari ya kutembelea mjini. Hamna mambo ya kumwazima mshikaji wako gari. Libasa gari yake, Eno Lwemba gari yake, Innocent Yaula gari yake, yule golikipa Kasari gari yake, wote kawapa magari. Hiyo kwenye mkataba wa maelezo yake haipo. Watu hawakusema. Leo kaja kuleta basi Iliza, ambayo basi hiyo katika vilabu vya Tanzania Simba ndo klabu ya pili kutumia wachezaji wake kama likiwa limekamilika brand kila kitu. Timu ya kwanza ni Azam FC. Mimi naheshimu Azam kile walichokifanya kuleta lile basi, na wao ndo timu ya kwanza. Hata ukatae, hata dunia ipinduke, Azam ndo timu ya kwanza kuleta lile basi kumiliki kama timu yao, ndo wa kwanza. Wa pili hata dunia ipinduke, Simba. Sasa watoto wa haramu wananyosha vidole juu. Basi usini, wewe umetuletea nini?
Manake Mpira Pesa hapa namjibu Muhindi wa Simba.
Yoyote anayesema yeye ametuletea nini? Kwenye katiba ya klabu ya Simba haikatazi mwana Simba kupeleka msaada wowote katika klabu yako. Vuta kumbukumbu ya huyo Kabacholi. Kasha kuleta kitu kwenye Simba.
Nani?
Kabacholi. Waindi wa kina Mohamed bwana. Yule Kabacholi bwana.
Kabacholi hata pilipili hali muhindi gani?
Kwa hiyo Muhindi wa Simba.
Yule Kabacholi ameleta nini? Kadi yake yenyewe amepata mlango wa nyuma ya Simba. Muulize kadi kakupa nani? Au atupe ushahidi kadi kaenda kudhaminiwa kwenye tawi gani mpaka akapata kadi. Kadi kapata mlango wa nyuma afu analeta jeuri. Aache wana Simba wajenge Simba yao. Aache wana Simba ipambanie Simba yao. Aache Simba imetulia, Simba ikae kwenye mstari Simba yao. Simba inaposhinda kuna watu wanachukia watoto wa haramu pamoja na Kabacholi. Mimi miaka Mungu nakwambia. Kwa sababu unaenda kukipinga kitu ambacho mtu amekuja kukileta isaidie timu yako. Timu yetu zamani gari walikuwa wanakodi. Labda yeye kipindi hiko Kabacholi bado hapa duniani hajaje. Kabacholi mpe taarifa, zamani watu walikuwa wanachanga hela, timu inafanya mazoezi, tunachanga katika kikofia Simba wachezaji wapate nauli na hela ya maji ya kunywa kwenye mazoezi. Kabacholi analijua hilo. Kabacholi ajue zamani wachezaji wetu walikuwa wanasafiri na Costa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza au mpaka Mbeya au timu ina kodi basi. Anajua hilo Kabacholi. Leo Simba basi lile likija la tatu.
La tatu.
La tatu lile. Yeye anaongea nini? Yeye mwenyewe kaleta nini? Yeye mwenyewe gari anatembea kuukua la gari mpya yule.
Nani?
Yule si ana paso gari la kike lile. Namuonaga ana paso, hata paso sio atembelea wanawake.
Ana nini?
Paso atembelea wanawake. Jipya lile paso lake. Hadi akome nirudi huko huko, wewe nani? Wewe nani kwani bwana? Sikiliza bwana, usivuruge. Tuko kwenye mikakati ya kuhakikisha tunatetea ubingwa. Mambo ya basi si tumelizika nalo. Wewe kama haujaridhika nalo Kabacholi, tafuta timu ya makabacholi wenzio nenda. Simba tumelizika na basi lile, liwe kuukuu, liwe sugu, liwe lina kutu, taa zivunjike, vioo viwe havifai, wachezaji wetu waende wakooe, tumelizika. Wewe nani? Acha hayo mambo bwana. Asitake watu tuseme maneno mengi bwana. Akaushe bwana, asiongee mambo hayo. Sisi tumwambie tuna mind wana Simba. Adui katika maadui wa Simba ambao tuliwafanyia albadili ili waje kuonekana, tia na Kabacholi katika hiyo albadili yumo. Kabacholi yumo. Si umeona kanyosha kidole kwamba mimi wanaonyesha wengi tu. Na yeye yumo. Yule munafiki. Mimi nikwambia kweli. Haiwezekani mtu kaleta kitu cha kuisaidia timu yako hapo unapondea. Timu ngapi yale mabasi hawana?
Hata basi lenyewe alijaanza kuonekana likitembea.
Lakini yeye anaenda kupiga makelele. Alafu mimi labda nimwambie Simba watembee kilomita 700 na basi. Simba ameenda mbali na basi Tanga. Simba wameenda mbali na basi
Morogoro.
labda Morogoro. Sehemu zingine watu wanapanda aeroplane. Na je, Ruti katuthibitishia kwamba baada ya basi analeta ndege ya watu 35 au 30.
Ndege tena?
35 au watu 30.
Ndege tena?
Kwa sababu ya timu tu ikienda kwenye mikoa ile ya nani nani ngoma tunachukua chuma yetu ya Simba Sports Club ta, na hiyo nayo waje kusema used. Lakini sisi tumelizika na asiyeridhika wewe, kwani Simba roho kwamba wewe ukikaa pembeni Simba utakufa? Au wewe Simba wazazi wako kwa mfano wazazi wenyewe wanakufa na mtu kasahau. Afanye hivi, yani kama kijatokea kitu hivi, akae pembeni, aache Simba iendelee. Simba imezaliwa 36. Yeye 36 alikuwepo. Vizazi vingapi vilivyopita toka 36? Pale huyu kaanza 2000. Yule Simba kabisa mabasi na TBL sijui kama alikuwa na akili timamu yule Kabacholi. Asilete ukabacholi kwenye timu yetu. Timu yetu hatubagui mtu. Mweusi, mweupe, mwekundu, wa blue, sisi tunakuwa nao. Ndio maana tukasema nguvu moja. Yule atakuleta ubinafsi. Ubinafsi wako ukome na tena ushindwe kwa jina la Yesu.
Unampinga Muhindi wa Simba?
Anafanya vitu vya ajabu bwana, atuzingua bwana. Unajua mimi nikwambia kitu, anapotokea mtu anajitolea kufanya jambo, alafu mwingine anapinga huyo mtu, inabidi lazima alaniwe. Je, yule alikifanya kibaya? Alichokifanya kibaya? Yeye yule Kabacholi kashaye kuchukua hata milioni, jamani nunueni makatoni ya maji.
Nimemwona mpaka Mnandi Junior anapokea, anaambia wewe.
Mtu yoyote wa kwenye Simba ambaye Simba yake inamuuma kupitia kwenye moyo wake na anajua anachofuata yeye timu ifanye vizuri dakika 90 na anaipenda Simba yake, hawezi kubeza kile kitu alichokifanya Jayrutty. Hawezi. Ukiona hivyo huyo mtoto wa haramu na huyo munafiki. Katika wanafiki na yule Kabacholi mnafiki. Mimi wala siogope kumwambia. Namwambia ukweli kwa sababu anafeli. Asiwe na ule ufupi basi na akili nayo iwe fupi basi. Hebu ajaribu kutanua akili yake basi.
Kwa Shabani umekasirika sana kuhusiana na kauli zake.
Sijapenda alichokifanya, na sio yule yoyote anayepondea kitu cha maendeleo ambacho kinafanyika kwenye klabu yake, ule munafiki. Na hamna mtu mbaya kwenye dunia kama munafiki. Yule Kabachori munafiki. Umeelewa? Na vitu anavyovifanya vya kienyeji, na ndio maana hata kadi yake ya Magumashi, kadi muulizeni kaitoa wapi, tawi lake lililomdhamini apate kadi wapi? Hamna mwanachama. Mimi nikwambie kitu bro. Umeona Simba? Ukitaka kuwa mwanachama, unaenda kwenye tawi, unapewa fomu, unajaza. Tawi inakudhamini. Wanakudhamini ni wanachama hao watatu wenye kadi halali. Wanakudhamini kwamba wewe ni Simba kweli. Mwambie akuonyeshe tawi gani lililomdhamini yule kwa mwanachama. Yule kapata mlango wa nyuma bwana.
Mlango wa nyuma.
Ndio maana anakuwa jeuri. Viongozi fanyeni kazi hilo na mtakuja kuamini maneno yangu. Ndio maana yule anatangatanga. Kwangu alikuja kuomba hapa atakajiunge, nikamwambia siwezi kukuunga.
Alikuja hapa?
Alikuja kuomba, kuna kipindi nikamkatalia akanikashifu sana kwa mitandao. Lakini mimi kwa sababu nilimwambia tu, wewe huwezi kujiunga kwenye tawi kama hili la watu wenye misimamo. Wewe mtu unayumba yumba. Yaani wewe chaja ya Kobe, huwezi kukaa kwenye tawi dume kama hili.
Chaja ya
Yakobe. Sio Kabachori, yule ni chaja ya Kobe. Kwa sababu gani mimi nakwambia hivyo? Leo timu tumetoka tunatumia kosa za kukodi, leo tuna mabasi. Hapo wewe unaenda kulikashifu lile basi wakati hata kuliona hujaliona, unaliona kwenye simu. Hapo alioleta ni mtu ambaye ameweka bilioni 38 kwenye Simba. Uthamini alichokifanya? Ina maana kama uthamini kile wewe si una maana na klabu yetu. Adui huyo wa Simba jamani ameongezeka.
Ni adui.
Adui na adui wa Simba. Huyo adui wa Simba. Tena wewe tumkemee kabisa huyo adui wa Simba.
Manake Shabani Mpira Pesa, kitendo cha kusema kwamba basi lile kama ni used lirudi huko huko.
Adui wa Simba huyo.
Manake
Huyo adui wa Simba. Kwani hapa matajiri hakuna? Kuna tajiri kaleta used.
hata basi lenyewe alionekana bado.
Kuna mtu kaleta used. Basi zote tunaenda kupewa na kampuni. Kuna mtu wa kawaida anayeleta gari, anaoleta gari ba. Matajiri wangapi wapo hapo? Mpongezeni mtu alichokifanya. Kwa nini hawataki kumpongeza? Jairut, usivunjike nguvu babangu.
Kwa hiyo unataka
Ulichokifanya kitu sahihi. Jairut, wewe ni mtu sahihi na unatekeleza ahadi ulizozisema. Ahadi ulizozisema umetuambia tutavaa jezi bora kuliko klabu yote katika ukanda huu wa CECAFA. Tumevaa dia dola.
Sasa Shabani huyu anatumika ama kuna mtu
Ndio hao watoto haramu babangu.
manake anatumwa?
Watoto haramu kudai mzee afe haraka ili waweze kulisimali. Si ndio hao, mimi nakwambia, eti baba anaumwa, hajui kama kuna kupona. Mzee naye afya anatusumbua, ndio hao watoto haramu. Ndio kama hii. Wanaomba mzee afe ili walisimali. Ila mtu mwenye baba yake kabisa anaomba, hata akimuona baba hali mbaya yuko tayari akatoe hela akaunti ampeleke baba sehemu yote akatibiwe. Lakini mtoto haramu atakwambia wewe unaharibu hela, wewe unatoa hela nini?
Apate matibabu.
Mwache afe huyo, kashaishi sana huyo. Huyo haramu ujue huyo. Lakini halali hawezi kusema iko kitu. Ndio hao.
Hawezi kusema.
Ndio hao Simba mlango wa nyuma.
Kwani kadi yake alipata wapi?
Mlango wa nyuma wewe muulize kapata wapi.
Shabani una siri za watu wengi Shabani.
Yeye kadi mlango wa nyuma, ndio maana kwangu bro, mimi sikufichi. Alienda ofisini akaenda kumwambia kiongozi mmoja ambaye anahusika na mambo ya kadi, anaomba ajiunge kwenye tawi langu kwa sababu yeye hana tawi. Unapataje kadi huna tawi?
Manake kadi kapewa.
Hana tawi.
Tawi hana.
Mimi yule nimemkatalia. Nimwambia wewe huwezi kujiunga hapa kwangu kwa sababu huna kaba. Lazima uwe na kaba. Unaona hiki? Mwanaume ana hiki kinatoka, unakiona hiki? Hiki ndio kinachofanya uwe na siri. Yeye ana jamba jamba analopoka, anatembelea elimu ya wapinzani kwamba gari letu bovu na yeye anaungana nalo. Yule haramu.
Manake anaungana na Ally Kamwe kusema gari la Simba wewe.
Na maana anaungana naye sasa huyo mwenzetu. Wewe muone kama huyo sio mwenzetu. Wala Simba yule sio mwenzetu, yule munafiki. Yule munafiki. Dunia ina watu wengi, hatuwezi kupendwa na watu wote. Muhindi kwenye Simba nichukie mpaka unakufa. Wala sitokuwa na wewe. Mimi nikwambia ukweli kuhusu Simba, Muhindi, ukiniona yani wewe nipite kama vile unaona mavi mtu akinya. Nikatae hapo na mimi mwenyewe nakukataa. Kwa sababu wewe sio familia, wewe sio lolote, hapo wewe mnafiki. Mimi siishi na mnafiki kwenye Simba. Simba tuwataki wanafiki, ndio maana tulifanya Albadi. Na hii ndio matunda ya Albadi.
Ndio haya.
Tunaona wengi tu wananyoosha. Mimi wote hao walikuwa wanafiki hao.
Sasa unamwambia nini Muhindi wa Simba?
Aachane na Simba, afanye kazi zingine za ukabacholi kule.
Aende kuuza mishikaki, si ndo kazi zao Wahindi kuuza mishikaki. Wahindi kabachori kama yule anauza mishikaki. Wewe muhindi mwenyewe original atauza mishikaki.
Eh?
Wale ukienda utakuta kibao kuna anauza mishikaki. Yeah, yule kabachori.
Ah.
Wewe muhindi kabisa lili atauza mishikaki. Yule kabachori.
Ah.
Unajua kabachori? Wahindi waliofutwa kodi.
Walio?
Unajua kodi waliofutwa kodi. Muhindi wa mlango wa nyuma.
Nataka kamvaa Mnandi kamwambia hana kazi ya kufanya, akampe kazi.
Hakuna mtu anayempa mwenzie maisha kwenye hii dunia babangu.
Eh?
Kila mtu anaishi kwa staili yake. Hata kama mtu hana kazi lakini ana maisha yake, anaishi, anakula, anaamka, analala, anafanya na majukumu yake. Hiyo ndio kazi yake. Swala la kazi hilo sio wewe alikuhusu. Wewe kazi inakuhusu nini? Hivi leo mwambie mtu hana kazi, wewe kwani ndio tunampa riziki? Mbona mtu anaishi, analala, anakula, anafanya mambo yake mengine, utasemaje hana kazi? Wewe unakubali kutumika ili uongelee klabu yako ovyo, wewe ndio chawa, huna kazi.
Ni chawa tena?
Ana kazi. Kwa sababu huyo anaongea labda kuna sehemu kuna chochote kaibiwa. Mwana Simba mkweli, mwana Simba mkweli hawezi kuipondea kitu chake cha Simba hata siku moja. Mimi nakwenda kwambia. Hawezi. Hawezi hata siku moja.
Maana atakitetea.
Si umeona Simba imepoteza ubingwa miaka minne.
Mfululizo.
Tumetukanwa sana, lakini sisi tulikuwa na Simba tunazunguka kwenye jua kuhamasisha watu warudi kwenye mstari. Uongo.
Ni kweli.
Hii leo si tumerudi wote.
Mko pamoja.
Je, kama tungekuwa mapenzi hatuna tungekaa pembeni timu ingekuwepo? Yule mnafiki bwana. Mimi siungani mkono na yule, niwaambie wana Simba. Adui kaongezeka, Kabacholi na yeye adui wa Simba. Kabacholi adui wa Simba.